Utaimarishwa kule kaunti ya Garissa. Mtazamaji, tukisonga mbele, Rais William Ruto amesema kuwa yuko radhi kuhakikisha kuwa ushuru unaotozwa wa Kenya hautapotea kwa ufisadi. Akizungumza mjini Kiambu baada ya ufunguzi wa mwanzo wa jengo la kanisa la ACK, Rais Ruto alishikilia kuwa kamwe hataruhusu maafisa wa serikali kufuja fedha ambazo zinakusanywa kwa makodi kutoka kwa Wakenya. Ruto alichukua fursa hii pia kuwahutubia wakazi wa Kiambu, akiahidi kuanzisha miradi kadhaa eneo hilo ikiwemo mpango wa nyumba za bei nafuu. Kadhalika, aliyekuwa mgombea urais wa chama cha Safina Jimmy Wanjigi amemtaka rais kuhakikisha taifa halijazongwa na madeni ambayo anasema yanachimba mkoba wa fedha zinazokusanywa kutoka kwa ushuru.
Followed closely by the
And in as much as we can talk, as we talk, the biggest contribution of our taxes inaenda kwa madeni. Na kwa madeni, tafadhali Rais, that is where we need to focus. Deni ambayo inatukumba.
Mkilipa ushuru nyinyi mniulize, ikitumika vibaya I will answer, si ndio? Mimi ndio nitajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you, mambo ya ufisadi watatafuta vile waskofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya. Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo?
Kwingineko, mhasibu katika mamlaka ya barabara za mashinani.